Tumwa kwa habari ya msamaha na dhambi kutubiwa, ni wahubiri wako sana waliopotea, wokovu wake Bwana aliyewafiria. Bwana Yesu, tunakutukuza tena kwa ajili ya majira mengine kama haya ambayo Mungu umetupa fadhili na rehema zako. Tunasema asante kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu unayekumbuka maombi na kujibu kwa wakati. Asante kwa ajili ya muda huu ambao tunakwenda kusikia neno lako likatufae ndani ya maisha yetu, kwa jina lako Yesu Kristo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa wasikilizaji wangu ambao umekuwa mkinifuatilia kutoka pale Mbeya. Ni siku nyingine tena ambayo tunakutana tena katika mafundisho ya neno la Mungu na habari ya ukuaji wa kiroho. Na bila kupoteza wakati, leo tunakwenda kujifunza somo letu kutoka katika kile kitabu cha Luka Mtakatifu, mwinjilisti Luka sura ile ya 17 mstari ule wa 11 mpaka ule wa 19. Kitabu cha Luka sura ile ya 17 mstari ule wa 11 mpaka ule mstari wa 19. Maneno ya Mungu yameandikwa yakisema hivi: Ikawa walipokuwa njiani kwenda Yerusalemu, alikuwa akipita katikati ya Samaria na Galilaya. Na alipoingia katika kijiji kimoja, alikuta watu 10 wenye ukoma wakisimama mbali, wakapaza sauti wakisema, E Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu. Alipowaona akawaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Ikawa walipokuwa wakienda walitakasika. Na mmoja wao alipoona ya kwamba amepona, alirudi akimtukuza Mungu kwa sauti kuu. Akaanguka kifudifudi miguuni pake akamshukuru, naye alikuwa Msamaria. Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 12? Wale kenda wako wapi? Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu tukufu ila huyu mgeni? Akamwambia, inuka uende zako, imani yako imekuokoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa wasikilizaji wangu kutoka pale Mbeya, ninapo katika siku hii ya leo tunakwenda kujifunza somo linalosema ya kwamba umuhimu wa shukrani, umuhimu wa kumshukuru Mungu. Shukrani imebeba baraka za kimungu. Shukrani imebeba uwezesho na nguvu za kimungu. Tunapomshukuru Mungu, maana yake tunakumbuka wema na fadhili zake ambazo Mungu ameendelea kuzitenda katikati ya maisha yetu. Tunakumbuka msaada wake ambao Mungu ameutenda katikati ya maisha yetu. Tunakumbuka nguvu yake Jehova mwaminifu ambaye ameitenda katikati ya maisha yetu. Kwa hiyo shukrani siku zote tunasema kwamba shukrani huwa inaleta baraka, shukrani huwa inaleta ushindi, na shukrani huwa inaleta baraka na neema. Wapendwa katika Bwana wetu Yesu Kristo, shukrani ni somo zuri sana ambalo kwa namna moja ama namna nyingine tunaona hapa kwa habari ya wakoma 10 ambao kwa namna moja ama nyingine hawa wakoma walikuwa wagonjwa, walikuwa katika hali ya ugonjwa, hali ya tabu. Lakini neno la Mungu linaendelea kuzungumza au kusema kwamba hawa wakoma 10 walipokuwa wametengwa katika msitu, walipokuwa wametengwa kama desturi za Kiyahudi, walipokuwa wakitenga wakoma, tunapata kusikia au kujifunza habari hizi kwamba walipokuwa wametengwa wakasikia Yesu Mnazareti anapita, Yesu anayetenda miujiza anapita, Yesu anayeokoa anapita, Yesu anayetupigania anapita. Hawa wakoma wawili tunaowasoma, hawa wakoma 10 Wakaenda kwa Yesu wakasema, "E Yesu Mnazareti utuhurumie." Wakasema, "E Yesu Mnazareti utusamehe." Wakasema, "E Yesu Mnazareti utuhurumie." Kwa sababu ya nini? Kwa sababu walikuwa wakihitaji msaada kutoka kwake, kwa sababu walikuwa wakihitaji baraka za kimbingu kutoka kwake. Sasa hawa wakoma 10 ambao tunawaona hapa, Biblia inazungumza waliokuwa na uhitaji, waliokuwa wagonjwa. Biblia inasema ya kwamba walipomwona Yesu walijongea taratibu. Walipomwona Yesu walijongea, wakapiga magoti mbele zake, wakasema, "E Yesu tuhurumie." Wakasema, "E Yesu tusamehe." Wakasema, "E Yesu tunakuja mbele zako, hatufai chochote, sisi ni masikini na wenye dhambi." Lakini Yesu akawaambia kwamba nendeni mkajionyeshe kwa Mafarisayo. Walipokwenda kwa Mafarisayo, wakiwa katika kwenda kwao, mmoja wao akapona. Alipopona alirudi na kumshukuru Mungu. Wapendwa, nini tunajifunza? Tunajifunza kwamba shukrani imebeba baraka mbele za Mungu. Unapomshukuru Mungu, Mungu anabadilisha hatua katika maisha yako. Unapomshukuru Mungu, Mungu anafanyika msaada katika maisha yako. Unapomshukuru Mungu, Mungu anafanyika faraja katika maisha yako, hata katika yale mambo yaliyo magumu, hata katika yale mambo yaliyo ya taabu, haijalishi unapita katika changamoto gani, haijalishi unapita katika mazingira magumu kiasi gani, haijalishi umeona mambo ni magumu kiasi gani, lakini unaposimama na kumshukuru Mungu, lakini unaposimama na kumshukuru Mungu na kumsihi Mungu na kusema Mungu asante kwa ajili ya hili, asante kwa ajili ya pito hili, asante hata katika maumivu haya nimekuona Mungu ukidhihirika. Hapo Biblia inasema ya kwamba unafungua milango ya baraka, unafungua milango ya baraka, unafungua milango ya baraka. Huyo Mungu anaanza kujidhihirisha na kuonekana katika nafasi iliyo kubwa, anaanza kujidhihirisha na kuonekana katika uweza mkubwa, kama wakoma wale 10 walipokuwa wakienda kwa Mafarisayo. Yawezekana wale wengine pia walitakasika, lakini huyu mmoja akarudi akasema, Mungu ninakushukuru kwa sababu umeniponya, ninakushukuru kwa sababu umeonekana, ninakushukuru kwa sababu umetenda mambo yaliyo makubwa, ninakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu unayetosha, Mungu unayetukomboa na Mungu unayetujalia. Ahadi zako ni amina, ahadi zako ni ushindi, ahadi zako ni kubwa sana katikati ya maisha yetu. Na zaidi ya yote tunajifunza kwamba kumshukuru Mungu ni jambo jema sana. Kumshukuru Mungu ni jambo la baraka. Kumshukuru Mungu ni jambo la heri. Kumshukuru Mungu ni jambo la uzima. Na hatimaye Biblia inasema kwamba hatimaye mzidi kuwa hodari katika uweza na nguvu zake. Unapomfahamu sana huyu Mungu, unapomjua sana huyu Mungu, Mungu anakupa neema, anakupa baraka, anakupa ushindi wa kuendelea kumshukuru na kumshuhudia Mungu kwa watu wengine. Haijalishi unapita katika mapito magumu kiasi gani, haijalishi umekata tamaa, haijalishi hauoni njia, haijalishi unaona vikwazo, haijalishi unaona maadui wamesimama, haijalishi kuna migogoro mbalimbali, lakini unaposimama, unapomshukuru Mungu, unaposema Mungu asante hata katika hili, unaposema Mungu asante hata katika hili, ndipo Mungu anapojidhihirisha, ndipo Mungu anapoonekana, ndipo Mungu anapojifunua katika viwango vikubwa, katika viwango vya ajabu, katika viwango vya ajabu sana. Mungu anajifunua, Mungu anaonekana, Mungu anakuonekanikia na baraka za Mungu zinakuwa juu yako. Jifunze kumshukuru Mungu, jifunze kumshukuru Mungu nyakati zote unazoishi katika chini ya jua. Jifunze kumshukuru Mungu, jifunze kusema asante, jifunze kusema asante. Haijalishi unapita katika mapito kiasi gani, sema Mungu asante, piga magoti, mwambie Mungu asante. Asante kwa kuwa napita katika pito hili. Asante kwa kuwa Mungu nimekuona ukijidhihirisha. Asante kwa kuwa Mungu nimekuona ukijifunua, ukijipambanua, ukionekana katikati ya maisha yetu. Sema asante, ndipo utakapoona baraka za Mungu zikiwa juu yako. Haijalishi mtumishi anasema ya kwamba amani ambayo Mungu anatujalia, amani ambayo Mungu anaitoa si sawa na amani ya ulimwengu, si sawa na amani ya wanadamu, bali anatuwazia mawazo yaliyo mema, Bali anatuwazia mawazo yenye uzima, bali anatuwazia mawazo yenye ushindi, na bali anatuwazia mawazo yenye faraja nyakati zote. Mungu wetu anatupenda, haijalishi tumekosea kiasi gani. Mungu wetu anatupenda, haijalishi tumekosa kiasi gani. Mungu wetu anatupenda, haijalishi mazingira ni magumu kiasi gani. Mungu wetu anatupenda, haijalishi unajiona ya kwamba umekosea kiasi gani, lakini huyu Mungu anatupenda, na huyu Mungu asingependa mwanadamu angamie mapema kiasi hiki. Mungu alimpenda mwanadamu kama neno lako lisemavyo ya kwamba kwa jinsi hii Bwana aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Na katika hiyo tunakwenda tunaishi na kuwa na uhai wetu. Na katika siku ya leo tunajifunza neno kuu ya kwamba kumshukuru Mungu kunafungua baraka, kunafungua vifungo, kunaleta uzima na neema ya Mungu katikati ya maisha yetu. Mungu wa mbinguni atubariki sana, na Mungu wa mbinguni azidi kukuangazia nuru za uso wake, na Mungu wa mbinguni azidi kukupa amani na baraka zitokazo kwake, katika jina la Yesu Kristo, Mungu mpatanishi na mwombezi wetu. Amen. Bwana Yesu, tunakutukuza, tunakushukuru kwa ajili ya somo hili ambalo umetufunza katika siku ya leo, kwa habari ya kukushukuru wewe, kwa habari ya kukuadhimisha wewe, kwa habari ya kukusifu wewe Mungu uliye mtakatifu na mwombezi wa maisha yetu. Tunasema asante hata kwa ajili ya kila mmoja mmoja ambaye amelisikia neno hili na ambaye Bwana, kwa baraka zako na kwa neema yako anakwenda kuyaishi yale aliyoyasikia na kuyatenda sawasawa na mapenzi yako. Na zaidi ya yote Bwana, tunajiweka wakfu mikononi mwako, na ileta nyumba nzima mikononi mwako, na waleta wote wakaao ndani yake mikononi mwako. Bwana Mungu wa Nazareti na Mungu uliye hai, usipunguke katikati ya maisha yao. Bwana Yesu, mbele yangu wako watoto na waleta mikononi mwako Bwana Mungu wa Nazareti, Mungu uliye hai, ukawalinde Bwana, nguvu zako zikawe juu yao, ukawabariki na achilia ulinzi juu yao, na achilia ulinzi juu yao, neema yako Bwana ikawe juu yao katika jina la Yesu. Ninakemea kila nguvu za giza, ninakemea kila roho za magonjwa katika jina la Yesu. Kila roho za magonjwa zikakamatwe katika jina la Yesu. Katika ulimwengu wa roho ninakemea kila roho za uharibifu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Madhabahu za kifamilia, madhabahu za kipepo, madhabahu za kipepo katika jina la Yesu. Ninavunja kila mikataba katika jina la Yesu. Mwenyezi Mungu Baba huruma, naoleta watoto hawa mikononi mwako Bwana, ukapate kuwabariki na hatimaye wapate kukutukuza wewe Mungu, maana umesema ya kwamba tumlee watoto katika njia ipasayo na hawataiacha hata watakapokuwa wazee. Nasi Bwana tunaweka mikononi mwako Mungu uliye mlezi na Mungu uliye kimbilio letu na msaada wetu. Uwabariki Bwana, wabariki Bwana, uwaguse sawa sawa na mapenzi yako, usiwaache Bwana. Wabariki katika michezo yao, wabariki katika masomo yao, wabariki Bwana katika mambo yote wayafanyayo. Mungu wabariki, uwabariki, uwabariki, uwabariki katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Mungu Mnazareti na Mungu unayeweza na unayetosha si nyakati zote, tunalibariki jina lako na kuliinua jina lako lipitalo majina yote, maana hakuna jina jingine wanadamu tuliopewa kwa ajili ya kuokolewa kwalo isipokuwa jina lako Mnazareti, Mungu unayetosha na Mungu unayeokoa. Ni katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, mtakatifu, mwamba wa wokovu wetu na tumaini katikati ya maisha yetu, tunalibariki jina lako na kuliinua jina lako siku zote za maisha yetu katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Mungu unayetosha na Mungu unayeokoa sawa sawa na mapenzi yako. Hatimaye zaidi ya yote tunajikabidhisha mikononi mwako, tukiomba baraka zako juu yetu sisi na nyumba hii, sisi na wote tukao ndani yake. Tunaomba baraka zako e Bwana zisipunguke, nguvu yako e Bwana na ulinzi wako usipunguke katika nyakati zote na wakati wote e Bwana, nguvu zako zisipunguke. Tulinde e Bwana, tutetee nyakati zote, ili hatimaye tuzidi kukutumikia na kukutegemea wewe siku zote za maisha yetu. Na hatimaye e Bwana, mtumishi wako Paulo anasema ya kwamba kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Tunakutukuza kwa sababu e Bwana wewe ni Mungu unayeweza na ni Mungu unayetosha nyakati zote za maisha yetu. Ni katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani na kama yanavyotimizwa huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, tusamee makosa Yetu kama nasi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, lakini tuokoe na muovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Na Roho Mkuu mfariji mwema, mwenye kila kitu chema, uje kutuangazia na imara kututia. Tuyasikie mafundisho nyakati zote yanapofundishwa na tuyashike mpaka mwisho, kwa Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamtukuza Mungu kwa ajili ya wasaa mzuri tulikuwa nao ambao tulijifunza somo kuhusu habari za wakoma 10 ambao katika hao mmojawapo alirudi na kumshukuru Mungu. Tukaona umuhimu wa shukrani kwamba tunapomshukuru Mungu, Mungu anafungua milango ya baraka, anafungua milango ya mafanikio, anaondoa laana, anaondoa mikosi, anaondoa magonjwa tunapomshukuru Mungu. Kwa hiyo anapomwambia kwamba Yesu akanena akasema, hawakutakaswa wote 10, wale kenda wako wapi? Je, hawakuonekana walioondoka kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu? Akawaambia, inuka, enenda zako, imani yako imekuokoa. Yamkini wale wengine walikwenda kujionesha kwa Mafarisayo kama utamaduni ulivyokuwa, kama kawaida ya kiwanadamu ilivyokuwa. Lakini huyu mmoja aliporudi akamwambia kwamba imani yako imekuokoa. Kwa hiyo aliponywa mwili, akaponywa na roho yake. Kwa hiyo faida za kumshukuru Mungu ni kwamba Mungu anafungua milango ya baraka na Mungu anafungua vifungo mbalimbali. Yamkini wakati mwingine vifungo fulani vimetukamata kwa sababu tu ya kukosa shukrani, lakini tunapomshukuru Mungu kwa kumwambia Mungu asante, haijalishi unapita katika mapito magumu kiasi gani, haijalishi mambo ni magumu kiasi gani, lakini tunapomwambia Mungu asante, asante hata katika hii, asante hata katika kunipitisha katika hii, tunaona baraka za Mungu zinadhihirika na Mungu anazidi kuonekana. Mtumishi wa Mungu kina Ibrahimu wanapoambiwa watoe wanaye wa pekee, mtoto wake wa pekee, anasema kwamba Mungu aliyenipa ndiye anayechukua. Lakini pia kuna watumishi kina Ayubu wanapopita katika mateso wanaona kwamba vitu vya kidunia si kitu chochote, zaidi ya yote ni kumshukuru Mungu kwa ajili ya wema na fadhili zake ambazo ameendelea kuzitenda. Basi neno hili likafanyike baraka, likafanyike ushindi na likafanyike uzima ndani ya maisha yetu. Na tumefika mwisho wa ibada ya